Ya Mnyamwezi tena Black Korea anazidi kutamba, alafu nipo kwenye mtaa wangu nazidi kutamba na washikaji wengine ambao wapo nyuma ya kamera na aliyopo mbele ya kamera ni Black Korea, nyuma ya kamera ni Innocent. Cha kwanza usikose kusubscribe, like na comment, kwa sababu wanakuambiaga siku zote Wanyamwezi wanaishi kwenye matukio yote. Na leo nipo na dada fulani nazidi kuishi naye kwenye jicho la JR TV Online. Tutazidi kupiga naye mastori, utaenda kumjua kwa majina yake na utazidi kujua career na peji yake ya maisha yake. Profile yake ya kwanza inabidi atuambie. Oya sister, inakuwaje?
Fresh.
Umepoa sana, inakuwaje lakini?
Nipo.
Upo?
Yeah.
Ya, tungetaka watu wakujue kwa majina, jina nani?
Fatuma.
Fatuma. Ya, Fatuma kama Fatuma, kitu gani ambacho hutaki kukifanya ukiwa upo nyumbani?
Kupelekeshwa na mwanaume.
Kupelekeshwa na mwanaume.
Yeah.
Je, Fatuma hivi kweli una mume au vipi?
Nina mume. Ninaye na natamba naye.
Ya, unaye unatamba naye.
Yeah.
Ya, ni jambo la heri kama una mume na unatamba naye. Kitu gani ambacho unaweza ukakiongea kwa wale ambao hawatambi na wame?
Wazidi kupambana.
Wazidi kupambana.
Yeah.
Yeah, Fatuma kama vile Fatuma, tunajua wanawake ambao wanatamba na wame ni wachache sana sasa hivi. Na mishangazi ndio inakuwa sana kivile. Alafu hiyo hapo ni story ambayo inazidi kuzagaa sana kitaa, unaelewa? Ya mishangazi, mishangazi ni kauli ambayo inakujaje kwa upande wake, kwa upande wako ama kwenye akili yako?
Kauli nzuri tu. Wengine kauli nzuri, wengine kauli mbaya.
Je, ushawahi kushare mwanaume na mwanamke mwenzio?
Yeah, nishawahi.
Ikatokeaje? Wewe ndio ulimchukua ama yeye ndio alikupiga mkono?
Alinipiga mkono.
Kwa nini sasa?
Ndio amependwa.
Ndio amependwa.
Yeah.
Sifa, nitajie sifa moja ya wanawake wafupi wakoje?
Wanawake wafupi.
Yeah.
Kupenda tu.
Kupenda.
Wakipenda wanapenda.
Wakipenda wanapenda.
Yeah.
Kwa hiyo nyewe ni ving'ang'anizi.
Yes.
Haya, vizuri sana. Yeah, Fatuma kama vile Fatuma tunakujua kwa mazingira ya nyumbani hapa kempo, yani nikisema nyumbani ni mazingira ya nyumbani kempo hapa. Yeah. Kitu gani ambacho unakuja kuwaona wadada wengi wanakuwa wanakosea kuishi?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo unataka kunukuu kwamba kila mshikaji wa kike anaishi vizuri tu.
Kuna ambao wanaishi vizuri, kuna ambao wasioishi vizuri.
Yeah. Yeah. Wewe kama vile wewe Fatuma, kitu gani ulijifunza kwa mazingira yaliyoko hapa?
Nimejifunza vitu vingi sana.
Yeah. Yeah, Fatuma sasa hivi una watoto bado?
Na watoto watatu.
Una watoto watatu.
Yeah.
Na baba yao unaishi naye?
Ni wao tu, kujiachia.
Yuko hapa ama yupo nje?
Yupo nje.
Yupo wapi?
Marekani.
United States.
Yeah.
Anazidi kuishi.
Yeah.
Anahudumia?
Ndio.
Kweli?
Yeah.
Anakuzingatia hela?
Ndio.
Unaweza ukaambia washikaji gani unaweza ukawaambia washikaji kitu gani wa kike ambao hawana na watoto na wanazidi kuvimba kwenye mamedia kama vile hivi jinsi na wewe leo unaonekana kwenye jicho la JR TV Online?
Wapambane tu wazae. Mwanamke bila kuzaa.
Yeah, kuna skendo ambazo zinazidi kutamba kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwamba ni ngumu sana kwa mwanaume kuishi na mwanamke mwenye mtoto. Zeni hicho kitu unaweza ukakijibia, unaweza ukakinukuu vipi ama unaweza ukawaambia nini wanaume ambao wanasema siwezi nikamtongoza mwanamke mwenye mtoto?
Kwa yule mwanaume asiyokuwa na akili ndio anaweza kaongea hivyo. Kwa yule ambaye ana akili hawezi kaongea hivyo.
Yeah. Inakuja hivi, washikaji wengi wanasema kwamba eti ukiwa na mtoto ama ukipendana na mwanamke ambaye ana mtoto ya, usishangae sana mwanamke huyo kuliwa na baba yake na yule mtoto. Je, hicho kitu kweli kwa upande wako unaweza ukakinukuu ni kweli au ni sio kweli?
Sijui.
Yeah.
Ya, hapo sijui kabisa.
Tuseme una watoto, una mume. Zeni ukiachana na mume wako, hamna mtu mwingine ambaye anaweza akapendana na wewe kwenye mahusiano na ukampenda, lakini tena ikatokea mume wako akaja kukuapproach kwenye akili yako na ukampatia?
Yes, mume wangu.
Mume wako.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unawaambiaje wale washikaji ambao wanasema kweli mimi siwezi nikapendana na mwanamke mwenye mtoto maana naweza nikawa niko naye kwenye mahusiano na analiwa na mume wake? Na kati wewe ushaachana na mume wako. Yaani wewe ushaachana na mume wako lakini tena anakuja kukuapproach kwenye akili yako na ukamkubalia tena ukampatia.
Kama nilikuwa nampenda na kama nampenda inatokeaga.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Mpaka unasema kama ulikuwa unampenda na kama unampenda inatokeaga. Je, ukiwa na mtu kwenye mahusiano utakuwa umeshamtema mume wako au utakuwa uko naye mume wako?
Nitakuwa nimeshamtema.
Je, akija kukudanganya kukulagai tena ulale naye?
Sisi wanawake ndio hivyo tena.
Unapita naye.
Yeah.
Kwa hiyo hapo unaingia uasilia wa mwanamke.
Kwamba waliozawa hawachanagi.
Hawachanagi.
Kwa hiyo unataka kuambia wanaume nini ambao wana ndoto kama vile zile wakazanie msimamo wao kusema kwamba eti ni kweli?
Eh, wakazanie tu.
Na wale ambao watazidi tu kuishi na nyie hivyo hivyo, mnaishi nao hivyo hivyo.
Tunaishi hivyo hivyo.
Kitu gani ambacho huwa haukitaki mwanaume akufanyie?
Vitu vingi sana. Kiufupi sipendagi mwanaume wa kunigandamiza. Ah, sipendagi.
Hautakagi. Ukiwepo kwenye sex, kitu gani ambacho hutaki kufanyiwa?
Kuniforce. Kitu kuniforce.
Kitu kukuforce.
Ya, sipendagi.
Kweli. Je, mshikaji gani ambao unaweza kukaa naye mwanamke ambaye ana mazingira gani yani? Unajua kuna wanawake ambao wana mazingira fulani hivi ya kujiproud, wengine wanajikuta wamemaliza sana. Mshikaji gani ambao huwezi kukaa naye?
Mimi sijui.
Fatuma ni mtu wa design gani?
Hivi hivi wanavyomuona.
Hivyo wanavyomuona.
Yeah.
Ushawahi kupendana na mtu alafu ukajutia kumpenda?
Yeah, nishawahi.
Serious?
Yeah.
Kitu gani kilikufanya ujutie kumpenda?
Nimempenda kwa moyo wangu wote, baadaye akapenda wengine. Kwa hivyo hata nikutana naye barabarani hakuna kusalimiana.
Kweli?
Yeah, tunapishana.
Kwa hiyo wewe kwako ex unamchukulia kama andazi, kama gisi washikaji wanavyoongea.
Pipi.
Sio andazi. Lakini kumbe vipi bado ni tamu, unaweza ukaila. Maana andazi kuna kipindi fulani wanaweza wakaizidishia chumvi kidogo, si unaelewa? Na wakaiongezea sukari. Kwa hiyo basi unakuwa na mazingira ya kuikataa ama ya kuirudia. Lakini pipi siku zote ni tamu. Kwa hiyo then ukisema hivyo ni pipi, tunakuwa na question mark, tunakuwa na alama ya kujiuliza. Unamchukuliaje sasa ex?
Andazi.
Andazi.
Yeah.
Huwezi ukarudiana naye. Je, ushagawahi kufanya sex na mtu alafu ukajutia kufanya naye sex?
Hamna.
Kweli?
Yeah.
Ushawahi kutembea na mwanaume wa design gani, wa miaka mingapi na miaka mingapi? Ambao ukajua huyu hapa nimetembea naye lakini sio type yangu.
19 mpaka 21.
Pigo zako wewe, nani namba yako ya kutembea na mwanaume ni mwanaume wa miaka mingapi mpaka miaka
24 kupandisha.
24 kupandisha.
Yeah.
Wewe una miaka mingapi?
26.
26.
Yeah.
Ndio miaka yako ambayo unayo. Kwa hiyo ukidate na mwanaume ambaye ana miaka 27 na 8, unajua hii hapa ni level zangu.
Yeah.
Una mudu. Ya, kwa mwanaume ambaye ana miaka 18?
Mtoto kwangu.
Mtoto wako.
Yeah.
Huwezi ukampea.
Namchukulia kama mdogo wangu wa nyuma yangu.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani ambacho hatukijui kwa Fatuma kwa wanawake hapa kambini? Ana tabia zipi?
Kwa tabia hapo watu wengi kila mtu ana vya kwake.
Yeah.
Wengine wananichukulia nina tabia nzuri, wengine nina tabia mbaya, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo siwezi nikanukuu hapo.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mwanamke ambaye anatengeneza brand alafu ana mtoto?
Hapo sasa ndo kuna shughuli. Tengeneza brandi za mtoto ndo kila kitu kwa sasa hivi.
Yeah. Mtoto ndo kila kitu kwa sasa hivi.
Yeah.
Je, mwanamke ambaye naye anasema kwamba eti mtoto sio kila kitu, unaweza
Ni mpumbavu.
Kweli?
Yeah.
Kwanza azae.
Kwanza azai. Brandi za nini? Yeah.
Yeah, naona kama vile Fatuma anazingatia sana rangi yake. Kwa nini hutaki kujichubua?
Na wakati Mungu ndo alinipa.
Kweli? Kwa uzuri wako unasema ni hivi hivi jinsi nilivyo.
Hivi hivi tu jinsi nilivyo, najiamini sana.
Kweli? Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Fatuma na ex wake aliyompatia, aliyomfanya ampende alafu akamchukia tena? Kwa mshikaji ule uliosema niliwahi kumpenda alafu nikajutia.